Hatimaye shirikisho la soka Tanzania limetoa taarifa kuhusiana na kile kilichotokea leo baada ya CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez kurekodi video ambayo alikuwa akilalamika kwamba amezuiliwa kuingia uwanjani hapo akiwa na familia yake. Kupitia Instagram, taarifa rasmi ya TFF ambayo imeandikwa na ofisa habari na mawasiliano Clifford Mario Ndimbo inasema hivi: Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesikitishwa na vitendo vya vurugu vilivyofanywa na baadhi ya viongozi wa Simba kwenye eneo la kuingilia jukwaa la watu maalum VVIP uwanja wa Benjamin Mkapa kabla mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba na Young Africans. Mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alifika katika eneo hilo akiwa ameongozana na watoto watatu ambao hawaruhusiwi kuingia katika eneo hilo la VVIP. Watoto hao ambao waliongozana naye walikuwa na kadi za watu wengine walioalikwa kinyume na utaratibu ulivyotakiwa. Barbara ambaye yeye aliruhusiwa kuingia alianza kutoa lugha isiyofaa kwa ofisa wa TFF huku akirekodi video na baadaye kutupa kadi na kuondoka. Katika hatua nyingine, viongozi wengine wa Simba walifanya vurugu kwenye eneo la kuingilia baada ya kutaka kulazimisha mmoja viongozi kuingia bila kadi ya mwaliko. Tukio hilo limeripotiwa kwenye mamlaka husika zilizosimamia mchezo. So hii hapa ni taarifa kutoka Tanzania Football Federation TFF, ambapo unaona hapa Barbara Gonzalez na Simba wamelaumiwa kwamba walileta vurugu hapa na kwamba Barbara alienda na watoto ambao bila shaka na watoto wake huku akiwa na kadi za watu wengine, na TFF wanadai kwamba haiko hivyo. Ndio maana Barbara akawa amerekodi ile video ambayo tumeweka katika story iliyopita. Basi ndio hivyo, unaona watu wanalaumu pia hapa, wanasema kwamba wenyeji wanakuwaje na mwaliko tena. Kuwa na shirikisho la aina hii ni bora uwe na shirikisho la wanyokonyagi. Naona watu wengi sana hapa bado wanawalaumu TFF. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.